Mambo ni moto, mambo ni fire. Yes, ule ugomvi wa Alikiba pamoja na Shilole umeshika sura nyingine kabisa ambao unafanya unazidi kupamba moto, watu tunazidi kuangalia nini kinachozidi kuendelea. Hatukutegemea mambo yangekuwa hivi, lakini turudi tu nyuma kidogo, mwaka 2020 tunakumbuka kabisa Shilole alipopata nafasi ya kuzungumza aliweza kumsema Snura katika mkutano ule wa wanawake. Aliweza kumsema Snura kwamba Snura alifurahia sana alipopigwa yeye kupigwa na nani? Na mume wake wa awali, tunamzungumzia Uchebe hapo, kwamba alisema Snura alikuwa anashabikia yeye kupigwa na Uchebe. Akalalamika sana kwamba haikuwa vizuri kwa mwanamke kumponda mwanamke mwenzake, basi tuteteane sijui nini. Yaani yeye alikuwa anaongea kwa nia ya kuelimisha wanawake wengine, lakini imekuja kuleta picha ama sura ambayo Snura yeye alichukulia vipi ugomvi ule ama maneno yale siku ile baada ya Alikiba kusema kwamba yeye hakumwalika katika sherehe yake. Kwa Snura yeye akaja akaandika story ambayo tumeweza kuiona katika ukurasa wake wa Instagram akimzungumzia Bingwena pamoja na Mzee Shibe. Ya Bingwena ni nani huyu? Wa Bongo tunajua kabisa Bingwena katika ile story ni Shishi Baby, Shishi Food, Shilole mwenyewe, na Mzee Shibe akawa Alikiba. Sasa usiku wa jana kuamkia leo asubuhi ya leo ameweza kuachia wimbo unaitwa Umealikwa. Wimbo unaitwa Umealikwa. Lakini ukiangalia katika cover ya ule wimbo kuna picha ya sahani, kisu pamoja na uma. Msanii gani ambaye anafanya mambo kama haya? Kabisa tunaona ni Shishi ndo anajihusisha na biashara ya mama ntilie. Lakini pia ukiachana na hilo, katika wimbo ule mle ndani mambo mengi yalozungumziwa yanamuhusu moja kwa moja kabisa Shilole, kwamba kuna mambo anamuuliza umeshona nguo, shughuli hujaalikwa, unajifanya katuni. Tunajua kabisa katika ile sherehe Shishi alikuwa anafanya vituko vya namna mbalimbali, umeshikilia hadi viatu mkononi. Shishi alivua viatu bwana, tuliona. Ukaomba mic. Yani kuna maneno mengi mengi ambayo yamezungumzwa katika ule wimbo. Tunajua kabisa anayezungumziwa mle ndani ni Shishi. Inaonyesha kabisa kile kitu ambacho alikifanya Shilole mwaka 2020 kimekuja kuzaa matunda mwaka 2021. Ndo story iko hivyo, lakini kuna comments mbalimbali katika wimbo ule ambapo watu wamekuja wakacomment katika huo wimbo, wengine wakisifia wimbo ni mzuri, lakini ndo hivyo, wengine akisema Snura dada la mjini, mama la mama, ngoma kali, waambie hao vibejeba. Okay. Mwingine akasema ila Bongo bwana, nitakuja kuomba uraia wa TZ. Huyu ni anaonekana ni Mnyarwanda huyu. Lakini mwingine anasema asante sana Snura, umejua kumkomesha Bibi Ngwenda aka Kibonge, sijui hali yake ikoje huko aliko, umealikwa. Mwingine anasema jamani waungwana, jamani Waigunga ana hali gani huko, maana kajua kupani, kasahau yote ya nyuma. Snura muda wako huu, tamba dada, muosha uoshwa hasa. Mwingine akasema hapana chezea. Mwingine anasema heti ni hame Bongo siwezi. Mwingine anasema Tanzania tukifika mbinguni tutakuwa tumechoka sana, Bongo tam jamani, ni hame niende wapi? Kwanza nauli sina. Sawa bwana, sawa sawa. Huo ndio ugomvi wa Shishi pamoja na Alikiba umekuja kuleta sura nyingine tofauti kabisa, ambapo Snura kaamua kuuvalia ama kaamua kuuingilia, kaamua kununua ugomvi, Waswahili wanasema hivyo, kaamua kununua ugomvi. Tuangalie huu ugomvi utafikia wapi ama nini kitakachoendelea. Wimbo umetoka jana usiku bwana, wimbo unazidi kutrend, lakini tusikilizie kama Shishi atakuja kuongea baada ya wimbo huu. Sijui nini kitakachoendelea, lakini inaitwa Tanjana Francis. Asante sana kwa kuichagua Msasa Online kwa ajili ya kupata updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea. Lakini unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Msasa Online. Lakini unaweza kutembelea www.msasaonline.co. Hadi wakati mwingine.